Mstari 33, aya 33 mstari wa 6 mpaka wa 9. Hata hivyo mimi nitauponya mji huu na kuwapa watu wake afya. Nitawajalia ustawi mwingi na usalama. Nitawastawisha tena watu wa Yuda na watu wa Israeli. Nitawaimarisha katika walivyokuwa hapo awali. Nitawatakasa dhambi zao zote na kuwasamehe uovu wao na uasi walionitendea, nao mji huu utakuwa sababu ya furaha. Wana wa Hanani wana Igdalia mtu wa Mungu. Chumba hicho kilikuwa karibu na ukumbi wa wakuu, juu ya ukumbi wa Maaseia mwana wa Shalumu mlinzi wa sifa na fahari mbele ya mataifa yote dunia, ambayo yatasikia juu ya mema yote niliyowafanyia. Mataifa yataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema na fanaka nitakazokuleteeni mji huu wa Yerusalemu. Furaha, sauti za harusi na sauti za waimbaji wakati wa kuleta dhabihu za shukrani katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mshukuruni Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Nitairudishia nchi fanaka yake ya awali, mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Mwenyezi Mungu wa majeshi amesema, mahali hapa ambapo ni jangwa bila watu wala